Kanuni ya 57 fungu cha kwanza ikisoma pamoja na aya ya 4 ya sehemu A ya jedwali la kwanza la kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Baada ya kamati ya uchunguzi kufuatilia na kumtia hatiani, kusikiliza utetezi wake na kupata ushahidi wa kujiridhisha, baraza ambalo limejigeuza kuwa kamati, baada ya kujiridhisha na taarifa ya kamati ya uchunguzi, imefanya maamuzi kwamba mtumishi Elisha Israel Ngimbuchi ambaye kada yake alikuwa ni mtendaji wa kijiji daraja la 3 afukuzwe kazi, na kuanzia muda huu ninaotoa tangazo hili mtumishi huyo Elisha Israel Ngimbuchi sio tena mtumishi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Njombe. Lakini pia kamati imepokea taarifa ya baadhi ya watumishi wengine ambao walikuwa wana makosa ya kawaida ambayo kwa mujibu wa taarifa ya kamati ya uchunguzi, kamati ya waheshimiwa madiwani imeona watumishi hawa makosa yao yalikuwa ni makosa ya kibinadamu ambayo kimsingi makosa hayo kama wakiendelea kurekebishwa ama wakiendelea kufuatiliwa wanaweza wakajirekebisha na wakawa watumishi wazuri, kwa sababu kwa upande mwingine kuna baadhi ya majukumu wanatekeleza vizuri, lakini kuna mapungufu ya machache ambayo kamati ya uchunguzi iliona bado iwatie hatiani ili kuwafanya wafate kila kitu kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo baada ya kupokea ripoti ya kamati ya uchunguzi na kujiridhisha juu ya tuhuma zao, kamati ya waheshimiwa madiwani imeridhika kabisa kwamba watumishi hao wawili wanatakiwa wapewe barua ya onyo, wajirekebishe, lakini bado wataendelea kufuatilia mwenendo wao. Endapo watakwenda kinyume, watafunguliwa mashtaka mengine, lakini vinginevyo kama watajirekebisha, basi kamati hii itasema barua hizo za onyo zitakuwa zimetosha kabisa kuwarekebisha watumishi hao. Nimalize kwa kusema kwamba jukumu la kamati ya waheshimiwa madiwani katika kushughulikia masuala ya kiutumishi ni jukumu ambalo lipo kwa mujibu wa kanuni, lakini pia hata maamuzi yake la baraza la madiwani kama kamati mara nyingi sana huwa wanafanya maamuzi kwa kupokea ushauri wa kamati ya uchunguzi ambayo huwa inakuwa imefanywa na wataalamu wetu akiwepo afisa utumishi. Kwa hiyo sisi kama madiwani hatuwezi tukafanya maamuzi nje ya ushauri ambao umeelekezwa pale, kwa sababu kamati ya uchunguzi ndio ambayo inakuwa imeingia kwa kina kabisa kufanya. Na niseme kwa maamuzi ambayo yametolewa leo, hakuna, sisi tumejiridhisha kwamba kamati ya uchunguzi mapendekezo yake na ushauri wake wao hayajakwenda katika kumuonea mtumishi, bali yamekwenda kwa ajili ya pengine kufanya marekebisho, lakini kwa aliyefukuzwa kazi ni kwa lengo la kufanya halmashauri yetu ihakikishe kwamba inasimamia sheria, taratibu, kanuni na maadili ya watumishi, ili kuhakikisha kwamba watumishi wetu wanafanya kazi kwa weledi, wanafanya kazi kwa mujibu wa taaluma, lakini wanafanya kazi ambayo inaleta uwakilishi sahihi wa Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wajumbe, madiwani wenzangu, upande wa miradi ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2021/2022 halmashauri ya wilaya Njombe ilitengewa jumla shilingi bilioni 11.5 ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu, wafadhili, mchango wa halmashauri katika miradi ya maendeleo na nguvu za wananchi. Aidha, halmashauri ilipanga kutumia kiasi cha shilingi milioni 484 ikiwa ni fedha iliyovuka mwaka wa fedha 2020/2021. Hadi kufikia mwezi Desemba 2021, kiasi cha shilingi milioni 792 za mapato ya ndani zimetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo sawa na asilimia 46 ya kiasi cha shilingi bilioni 1.7 ambazo zilitengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kutoka katika mapato ya ndani, na hivyo kufanya halmashauri kupokea kiasi cha shilingi bilioni 3.1 ambayo ni sawa na asilimia 27 ya kupokea kiasi cha shilingi bilioni 11.5 ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, Halmashauri imepokea jumla ya shilingi milioni 810 ikiwa ni fedha ambazo ziko nje ya bajeti kwa ajili ya ujenzi ya kituo cha afya Ikondo, ujenzi wa vyumba vya madarasa, ujenzi wa miundombinu ya vyoo, ujenzi wa miradi ya maji katika shule za sekondari na msingi na kwa kupitia fedha za Uviko 2019. Waheshimiwa madiwani, miradi iliyopokea fedha kwa mwaka wa fedha 2021/2022 ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji na wote ni mashahidi, ipo katika kata zetu na katika vijiji mbalimbali katika halmashauri yetu. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani wenzangu, tuendelee kusimamia vizuri fedha ya serikali ili iweze kutoa matokeo tarajiwa. Na niseme tu kwamba kama nilivyosema pale mwanzoni, niendelee kumshukuru mheshimiwa wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kuleta fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri yetu. Na ninaposema hili nina furaha sana. Kwa mfano, nikitoa mfano mdogo tu upande wa barabara, ni kwa mara ya kwanza kabisa halmashauri ya Njombe katika bajeti hii tumepata fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo. Kule nyuma tulikuwa tunapata milioni 600, mara milioni 800, milioni 900. Lakini kwenye bajeti hii tumepata zaidi ya shilingi bilioni 2. Kwa hiyo tunaposema sasa sisi tusimamie, mama ametekeleza wajibu wake wa kuleta fedha za miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kwamba wananchi wake wanatengenezewa miundombinu ambayo itawarahisishia kupata huduma mbalimbali kama ni ya kiafya, kielimu, lakini kwa maana ya barabara kupata huduma za kijamii na huduma za kurahisisha huduma za kijamii na huduma za kiuchumi. Kwani ni wajibu wetu sisi kama viongozi kwa kushirikiana na mkurugenzi na timu yake na wataalamu mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika usimamizi wa miradi hii kuhakikisha kwamba tunaisimamia fedha ya serikali ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia itekelezwe miradi hiyo kwa wakati, kwa viwango vinavyotakiwa, kusudi kusudio la Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapelekea wananchi maendeleo liweze kutimia.